Niaje wazito, Alberto hapa, Maisha States. Video ingine ya trucking. Leo niko ile job ya kawaida ile ya 4 am in the morning.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Mazee, ni noma, ni noma. Lakini lazima tutafute do ama vipi? Najua hii story karibu tumeanza hii job.
Maisha States, Maisha States.
Ndio hivyo basi, nimeamka ngware leo kama 4 am in the morning. Jana ni celebrate 3 years na ile truck yangu ile Volvo. Nilibuy October 2nd, 2020. Sasa imekuwa 3 years old. Alafu leo so imeanza na job ya 4 am in the morning bana. Hii job mazee hiyo ka stressful, lakini do lazima tutafute. Niliamka 3 asubuhi bana. Huko hivyo kama chomoka 4 hapo kama quarter to 6 kalodiwa. Hii inaitwa 3 inch ballast rock. Ni ile project ya light ile nilimwambia, ile ya $2.2 billion project. Inatengeneza hiyo light consumer, ni consumer ama ni commuter train kutoka Minneapolis mpaka town inaitwa Eden Prairie. Inapitia Minneapolis, St. Louis Park, Hopkins, Minnetonka, alafu Eden Prairie. Kama 4 5 cities towards southwest of the cities. Unaona? Ni kama extension hivi, ilianzia Minneapolis, St. Paul, sasa ime extend kwenda huko west. Alafu ni extend kwenda north pia. Sababu east na west ni Minneapolis, St. Paul, hiyo iko already. Hiyo ndio nilianza nayo nikianza hii job mazee. Wasa wanijui but they ni watch for the first time, jina langu ni Albo ama Alba, Albi, Albe, Albu ama Albert. Channel Maisha States. Mwaga trucker, that's mnaona hizi video, msichanganyikiwe. Hii ndio truck yangu by the way. Wasa wanajua wanajua ama vipi? Enda watch video zingine utacheki. So suanza ngware mambo ya truck tunaanza asubuhi na mapema bana. Alafu hii imefika November, kuna one more day. DV 2025 ianze kesho ama vipi wase? Mazee kama apply, apply ni mkuja hapa hivi apply. Wale wanataka by the way, si kila mtu, unajua si kila mtu, kuna wase wako poa Kenya. But kama wanataka apply kuja hapa manze, hapa kuna opportunity mob sana za ku make dough. Kama kimekuramba huko mtaani na ku change perspective, apply green card bana. Ni bahati tu, unajua ile you never really know, you never know. Unaona? Una apply tunacheki kunaendaje. Unaona nafika hapa hivi nimeingia, kuna traffic imeanza kiasi hapa hivi, cheki. Sasa naingia job. Mimi niliamka mapema na asubuhi. Sasa ndio sasa naenda job. Sasa saa ngapi? Sasa ni kama 7:30 hivi asubuhi. So ndio hivyo mazee, wasee na wa encourage mazee mu apply hiyo DV 2025. Inafunguliwa kesho saa 6 usiku. Immediately ama ni leo. Ama isha kitu kama hiyo in the next 16 less than 20 hours inafunguliwa. Na kama apply, piga hizo picha poa. Na do video ya man cave this weekend, nawaambia vile kunaenda. Naona ni washow kila mtu how to apply ndio kila mtu ajue. Sasa hii kingoso ya states mwanzo saa zingine ina confuse kiasi, unaona? Unajua wase wote hizi vitu ni malawyer bana, si kila mtu ni lawyer. Hata mimi ulizanga help by the way, sijaishikanisha hii kingoso poa sana. Lakini ndio hivyo mazee. So tumeanza job hapa leo, tuna 3 inch ballast rock. Zile mawe za train zile, unachukua kwa trail kwa nini kwa railway, zile mawe out hapo between railway. Ndio hizo tumebeba hapa hivi ni kama ballast rock. Unaona? 3 inches ni kama 3 inches ni this big. Ni big big kiasi. Unaona? Tumezibeba so I think diameter ama whatever measurement ni 3 inch. Hivyo unaona measure. So ndio hivyo wasee nimeona ni bring updates. They do hizi videos za trucking for a while. Actually nimezido but sijazipost. Sijui kama zitakuwa relevant. Lakini hii itabidi ni post hii before weekend ama tukaa hiyo. Unaona? Ndio hivyo basi, truck iko poa saa hii. Ilifanywa ma repair. Imenikula do kiasi lakini sawa tu, unajua mambo ya business. Unaona? Hii truck imenikula kama mote 10 tangu ni buy. Kufix ile story za kudump hizo ma mechanism. Sijui ni ngiri mbili so tano. Alafu ikaenda kwa dealership ngiri moja ku update ma software. Ikaenda sijui kwa ma nini ma injectors zilikuwa na zina leak kiasi ngiri nne. Lakini sawa tu, sawa. At least unajua once umeifix, umeifix. Kwenda mbele itakuwa poa, najua hivyo. Itakuwa kila side ina spoil spoil hivi. The vitu zo happen by then ni part of trucking. Utakuwa na expenses, you have to spend money to make money. Ndio hivyo bana. Unaona? Alafu kumbuka wase wengi au do vitu only 5% ya population ndio take hiyo risk kuanza business from scratch. 95% of everybody mediocre. No. To some extent. Hiyo ndio statistics. Mimi nasema mi I'm not, mi sijui kila mtu, nasema tu ile statistics according to statistics. So mazee, you want to be the 5 percenter. Unaona?
Ule ana think, unaona vitu, you see a problem, you come up with a solution. Alafu you settle it. Unaona? Ndio hiyo bana. Sijui tumeenda dakika ngapi, acha niangalie dakika ngapi. Sitaki kuwa keep hapa sana, unajua mazee time ni valuable. Niko mjanja hapa, niko kuna traffic imeshikashika, kaona acha ni bonge na wasee haraka haraka before nishikanishe. Tuone hapa. Ndio hii traffic bana, traffic imeshika ni aje? Asa na job. Ah, bado kuna idhaa. Unaona? Hii ni freeway, freeway inakaga hivi by the way. Hii ni kaa inaitwa 94, 94 eastbound. Hapa ni Maple Grove. Unaona hiyo kwa sasa imeandikwa hapa Maple Grove Parkway, Weaver Lake Road. Weaver Lake Road. Oh. Karibu niseme vitu zangu hapo. Alafu na hii concept ya rest area. Sijui kama nisha show rest area ama ni washow leo. Sitaki kunyora hivi. And I'll show next time, I'll show next time. Ama na make video nyingine nishatoka hapa hivi baadaye hivi. Niingie ndani niwashow vile inakaa rest area.
Mi ni fan brand member kwa Life Church, na huyu more yo bonga tu ma real facts.
Ni waje ase ndio hii rest area. Chiki place, hii ni rest area hapa hivi imeandikwa rest area.
Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikajua laziness na excuse.
Naona nimeingia hapa hivi kutumia bathroom haraka haraka. Nataka niwashow hii kitu speed speed by the way.
Nilipewa equipment ndo ni use, na akabonga hiyo story jo juu ni truth.
Sijui kama nishawashow before. Hivi ndio su exit kama unaona hapa hivi hiyo side ya gari zinaenda hii side nyingine, alafu ma trucks zinakaa hii side nyingine hapa.
Nimekubali nili waste most of my time nikidhania life ni smooth ride.
Hapa ndio matruck au lala usiku kama if they need to go to bed, kama ma hours zimeisha, umefika huko hivyo, alafu unakaa unalala hapa hivi.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expect, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Unaona? Hii ni rest area.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expect, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Sasa acha ni park truck hapa niingie bathroom. Niko mlezi kidogo na park karibu na hiyo exit. Juu nina haraka. Sina time mob hapa.
Maisha States, Maisha States.
Na check wase.
Ebo nami ni ule msee wa maboringo, ni vile mtoi huwa msee wa maringo.
Hapo hapo tuachie hapo basi saa hii.
Usidhani ni easy kwenda steto, kwanza tu kwa afford plane tiko, hata tu kwenda huko bila reason, na tunajua kwenda huko ni masiza, hadi mboka huko zo utoa real do, nikijipata huko life ni maringo.
Weke neutral. Top camera basi. Ingia next thing. First gear.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Alafu tuende. Oh, brake.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Rest area inakaa hivi basi. Simuona rest area ndio inakaa hivyo basi. Unaingia unachomoka, unatumia bathroom, kuna vending machine, kuna kama machine ya snacks, drinks na hot drinks.
Maisha States, Maisha States. Real talk huu happen kwa market, hapo ndo tulijua scam ni ya market.
Hiyo vending machine mazee, hiyo ni business poa sana by the way. Business poa sana. Nilikuwa naongea na Ibra hiyo story mazee.
First time kuinteract na migrant, hadi feel old for your age.
Kuna vending machine kitu order sana. So iko tu next to highway, kuna kadhaa kadhaa, every 50 miles kuna rest area.
Kila siku inabasi mistake na maisha States life kwa highway.
Unaingia unanyona unaendelea kwa freeway.
New life vitu zake ka 4K, yani si kwa Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya.
Ndio achukulia detail poa baadaye na drone na kila kitu muone. Sawa sawa se, poa poa basi tuingie rodi. Tuendelee job, ilikuwa quick break hiyo kama tu 10 minutes hivi.
Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Rudi rodi, rudi rodi.
Maisha States, Maisha States.
Pia imetosha, tuone tuone kidogo alafu tumalizie hapo.
Yo, eh.
And St. Cloud 12 miles. Sawa sema mazee. Ndio hiyo baadaye basi. Wazi wazi. Ziko every 50 miles hivi kwa freeway unasimama unanyora, kuna ma vending machines vitu kaa hizo. Unaona? Sasa ndio hivyo bana. Truck ndio hii hapa hivi tunaenda. Hizi makamera zao poa, lakini kuna hii moja niangalia hivi huko ina overheat speed sana. Sijui kama nimeweka AC. Si feel bana. Oh. Hii summer mazee imekuwa hot ni aje. Kwa kama kumekuwa na drought hapa hivi. Kumekuwa na drought kiasi. Drought hivi. So wale wasema trucker wataka kujua mu record aje, nitafanyia hiyo video. Kuna kamera moja niangalia hapa hivi iko kwa sun visor, moja iko hapa nyuma, sijui kama mnaiona. Alafu ingine iko pale mbele kwa dashboard, inaangalia barabara. Alafu niki edit movie switch back and forth. Niko switch tu by the way. Ziko na the same 16 by 9, alafu na switch switch. Unazi line up kwa timer hivi, alafu unazi trim. So whatever ile una watch, whatever moja imekufa already, simwasho. Sawa, sio nimalize video hapa, sijui kama mnaniona anymore. Hii ni juu ita overheat tu. Kuna shida fulani ya overheat. Nafaa ni replace hii camera hii. Sawa, sasa ndio hivyo basi, hii camera ime give up. Hiyo ni chuja kila siku. Nafaa ni work on it ama nirudilie case nyingine different. Sawa, sema mazee, nimeshukuru.
Thanks for watching. Thanks for your support. Hola ni Dewey once again. Alberto hapa, Maisha States. If you haven't already, subscribe, comment if you have any questions, share this video, like the video for the algo. I'll see you soon. Tunaona baadaye basi. Wazi wazi. Peace. Maisha States out.
Maisha States.